Mambo vipi mtazamaji wa Swahili Online HD, na ni kwa mara nyingine na ni siku nyingine pia tunakutana, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, sasa wakati wako ni huu. Cha kufanya ni kubonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanatokea ndani ya Swahili Online. Leo bwana ni kuhusiana na makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ambaye amesema amepata tetesi za viongozi wa klabu ya Simba kwamba wameonekana hivi karibuni kuonekana mara kadhaa nyumbani kwa wazazi wa beki kinda wa Yanga Kibwana Shomari Katapila Katongo Mawe. Engineer Hersi Said aliweza kusema kwamba ninazo taarifa hizo kupitia mchezaji mwenyewe na watu wangu wa karibu kuhusu ziara zenye nia ya kumshawishi beki wetu kijana ili ajiunge nao, lakini nikwambie tu sisi Yanga tupo kisasa mno siku hizi, hizo mbinu zao ni za kizamani. Kama wanaume kweli waje mezani walete mzigo, huo ndio ujanja wao hautawasaidia kamwe. Hayo ndio maneno ya Engineer Hersi Said, na akiendelea kwa kusema kwamba sio Kibwana tu ambaye wanamnyatia, tunazo taarifa nyingi kuhusu wachezaji wetu karibia backline yote, na wanitaka safu ya viungo, kiungo chetu chote wanakitaka, winga zetu wanazitaka. Sasa sijui wana hela kiasi gani, na mimi siwashangai hawana scouting nzuri ya kutafuta wachezaji. Timu walionayo inaitwa Asante Azam, sababu wachezaji wote waliotamba nao miaka mitatu iliyopita walipewa kama sadaka na Azam. Sasa wanawaona wamezeeka na wamechoka, wanataka tena kukitonga, ndio chokochoko unazoziona hizo, ila kwetu hawawezi. Wao waingie sokoni watafute wachezaji waunde kikosi chao, hayo mengine waachane nayo, wala hawawezi kutusumbua vichwa. Tulishatoka huko. Alisema maneno hayo Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Yanga. Kwa hayo na mengine mengi, basi usiache kusubscribe Swahili Online HD ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yatakuwa yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.